Mama yangu, asante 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 mama yangu.
Kwa mateso na manyanyaso anayoyapitia, radhi ilikuwa ni adhabu kwangu. Upendo wako wa dhati bado unanipa amani, naendelea kuishi, naendelea kuishi.
Kukukosa tena inaniuma mama, kukukosa tena
Moyo wangu kichaka naona, nampenda nipendi ni noma, ana wake anampenda naona, ni kipi nakosa ngesema. Moyo wangu kichaka naona, nampenda nipendi ni noma, ana wake anampenda naona, kipi nakosa ngesema.
inaniuma mama, kukukosa tena inaniuma mama, kukukosa tena inaniuma mama.
Chezea mimba wewe.
Mimba yao shoga yangu hata sijui tunalimalizaje.
Ndugu yangu hujui tena. Shoga yangu subiri miezi miwili ifike. Ikishafika hiyo wewe tafuta sababu, mwambie hata imetoka.
Yaani hapo umenifumbua macho, una akili sana. Mimi na wifi yangu ile kivuruge. Yaani nitamchokota kwa makusudi. Akisha nigusa tu. Yaani akinigusa hata kidogo tu. Kesi na machie na kaka yake. Atabaki kugombana kaka yake, mimi hata sijali.
Umeona hiyo shoga yangu? Yaani shoga yangu mjini ni kutumia nini? Akili. Yaani wewe shauri yako vitakupita vingi. Tupo hapa nitakuona pale umepauka.
Yaani kwanza hapa nikushukuru shoga yangu kwa ile akili. Unajua nilikuwa ndoa yangu ndo inakufa hivyo. Yaani ningeaibika mimi. Sijui hata uso wangu ningeweka wapi. Yaani matashtiti yangu mtaani, mashauzi. Na yule mama mkwe wangu sasa.
Ungepauka.
Alikuwa ameshamkalisha mwanae, akamwambia amrudishe yule mwanamke aliyezaa naye. Yaani fikiria nilikuwa natokaje huko nje kwenye jua kali hivyo. Hebu fikiria ingekuwaje hiyo picha.
Shoga yangu nakuonea huruma.
Ningelipuka. Lakini nakushukuru wewe ni rafiki. Nakupa mitano tena.
Asante shoga yangu, ndio maana nakupenda.
Bila wewe mambo hayaendi.
Usijali shoga yangu, tuko pamoja.
Wako wapi hao?
Warembo mambo.
Poa.
Dada hapa samani, naweza kateta na wewe?
Mimi? Sawa, usijali.
Samani lakini.
Sawa. Shoga yangu ngoja nije.
Ah, basi usinilalishe, usinilipie.
Usijali sasa hivi.
Kukukosa tena. Asante mama yangu, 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 asante mama yangu,
Mama, mama, chakula tayari.
Asante mwanangu, nene mkale tu.
Mama, toka asubuhi hujapata chochote na sasa hivi unasema tukale tu.
mama yangu, asante mama yangu, asante mama yangu, asante
Recho, nini mkale chakula wanangu, hata msijali. Nitakula hata baadaye.
Hivi nawezaje kwenda kula ingali wewe hujala toka asubuhi?
Nimesema hivi, nenda kale chakula. Sasa mtoto wangu mzuri, nenda kale. Mimi nitakula tu. Nenda tukale, nitakula baadaye. Wewe nenda kale.
Mama, jifikirie hata na wewe.
Sijisikii njaa, nitakula baadaye.
Mama, njoni tule jamani, chakula kinapoa.
Bali na mwanangu.
Nimechoka kula chakula cha masimango. Unajisikia raha gani napokula chakula cha masimangwa mimi? Eh? Mariana, wewe.
Sawa mamangu, lakini yote tisa kumi ni kwamba amka twende tukale mama. Hali yako unaijua. Hebu amka twende tukale, hayo mengine tutazungumza baada ya kumaliza kula. Sawa mama?
Ilikuwa ni adhabu kwangu.
Mariana, unanijua vizuri mwanangu.
Hebu amka twende tukale kwanza mamangu.
Sijai kumsimanga mtu yoyote toka unakuwa. Leo nasimangwa chakula mezani kwenye nyumba yangu, nyumbani kwa mme wangu.
Mama.
We ni mtu wa kiume, naangalia kwa macho. Hapana, nendeni mkale.
Mama, una madonda ya tumbo. Amka twende tukale, chakula bado cha moto, unajua hali yako. Usilibebe hilo, wewe amka twende tukale kwanza, alafu baadaye mengine tutaongea. Sawa mamangu?
Haya, nakuja wanangu, nawapenda sana, nakuja. Nakuja wanangu, nawapenda sana, nakuja.
Kweli unakuja mama?
Nenda Lecho.
Amka twende sasa.
Nakuja, ndio tunakuja.
Sawa.
Nakuja wanangu, nawapenda sana. Haya, nakuja.
Mama yangu, asante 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 mama yangu.
Nakumbuka mwaka 1914 nikiwa kijana wa miaka 22 niliwahi kumpiga mtu aliyelibuni ile draft. Sasa wewe ushajichanganya.
Ah, wapi sasa mzee Kinono? Yaani kama la kwanza tu nimeshakupiga. Hili la pili tena. Na namna ulivyolianza mimi naona tayari nimeshakupiga.
Nilikuwa nakukaribisha tu.
Ah, kumbe.
Lakini kwa mfumo niliokuja nao kwa sasa niliwahi kupewa mke kwa mfumo huu. Nakwambia ukweli. Cheza wewe, sukuma kete hao wanataka kuniibia, maka mchelewagi.
Hapana, unajua kilichonichekesha ni wewe kupewa mke kwa ajili ya draft. Kwa sababu au maboya walijichanganya, mafala wakajichanganya, wakabeti mke. Walivyobeti mke ukajipigia ukachukua mke. Na wewe ukawa fala ukabeti mke wakajipigia wakachukua mke.
Halo, tuheshimiane. Mandevu, tuheshimiane. Heshima ifuate mkondo wake.
Mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu kaka. Kwani kuna shida gani? Eh? Mimi sina mke, wewe hauna mke. Umeona? Alafu mimi tofauti na wewe. Sina mtoto hata huyu mmoja. Ila wewe una matoto mawili mabogasi. Maziro zero. Cheza cheza twende. Cheza sukuma geti twende.
Twende twende wapi? Afu watu wengine bana. Kimuonekano inaonekana kama mnajitambua, kumbe wajinga watu. Cheza mwenyewe.
Sikiliza, unapoenda sasa kunyumbani, unajua umemind. Unasikia mzee? Unapoenda huko nyumbani, pita kwa mzee Jumanne pale, yule marehemu mzee Jumanne, kuna mwamba kama wewe, mkashauriane, mtafarijiana, nyinyi mnafanana. Hizo hasira.
Kaka, yule apendagi utani. Tena una bahati, angekuharibu hata sura yako. Mimi nakwambia
Vipi bwana? Sasa si ukweli babu. Na wale watoto na wenyewe ni watoto. Kaka. Twende. Huo ni ukweli.
sawa, lakini apendagi utani. Kwa sababu yule mzee sisi tunamjua.
Ah, we panga. Ukweli unauma.
Asante mama yangu,
Mama.
asante mama yangu, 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 asante mama yangu,
Oya, oya.
Mimi
Yep. Vipi surprise?
wewe umefuata nini hapa?
Unajua nini mwanangu? Toka siku nimekuona kule chini, umiza sana moyo wangu. Hakuna choko aliyewahi kuumiza moyo wangu.
Hivi unajikubali sana wewe eti?
Sana mwanangu. Kimbwa yani, nimekuja hapa kuyatoa ya moyoni.
Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi nina mchumba, na sio mchumba tu, ni mke mtarajiwa. Tunaenda karibuni kufunga ndoa. Kwa hivyo sina muda na wewe, naomba uondoke.
Ondoa hizo pigo mwanangu. Wewe unadhani mimi sina moyo? Nina moyo na ninapenda.
Sikia, sina kabisa kawaida ya kuchanganya wanawake. Naomba uondoke, nampenda yule mwanamke.
Unajua nini mwanangu? Unaweza kunifanya hata bi mdogo wako au mchepuko wako wa pembeni.
Alafu sikia, juzi nimekutana na jamaa mmoja akidai kuwa ni kaka yako. Yaani amenipiga marufuku nisikuzoee kabisa. Yaani nikuheshimu kama debe la unga. Kwa hivyo naomba uende, sihitaji matatizo.
Yule ni blaza yangu, tumbo moja. Lakini unajua nini? Yule mimi nitaongea naye, kisha kubali, maana yake nitamtambulisha kuwa ni shemeji yako, hawezi kukuzingua tena. Oya mchumba, mtoto mzuri.
asante mama yangu, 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 asante mama yangu,
Ehe, nimekuona tena afadhali. Hivi wewe ulikuwa unajitambua kweli? Unanichukua hapo unanipeleka nyumbani kwenu, bado tena baba yako ananitoa duki kwa sababu gani eh? Umenibebelea bado najifunga ushungi, hata sio mimi Muislamu. Sika kisu hicho unataka kufanya nini?
Sikia nikwambie, wa kumpanda Sika kichwani bado hajazaliwa. Nilikupeleka nyumbani, zumuni uchome ndani. Ulichoma ndani? Asa mbona unapiga piga kelele hapa? Mbona unanipigia kelele? Sika sio wa kupandwa kichwani, unanisikia? Wa kunipanda kichwani bado hajafika.
Sika, nilikuwa nakutania tu rafiki yangu.
Sikia nikwambie, huko ndiko toka nimevurugwa. Usitake kuniletea ujinga ujinga, sawa?
Basi yameisha.
Huko ndiko toka nimevurugwa. Toka hapa. Toka basi. Toka bana.
asante mama yangu, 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 asante mama yangu.
Asante Bwana Yesu, Endelea kumtunza mume wangu pale alipo, kamwondelea adhabu ya kifo. Mungu, asante kwa kunisikia maombi yangu mume wangu. Kiara kwa Rusajo, kiara kwa Maka, Mungu mume wangu, toka umekufa baba, sijai kuishi kwa furaha, sijai kuishi kwa raha mimi mume wangu. Kama unaniona, kama unanisikia mume wangu, naishi kwa shida, bali anaongea, bali anaongea mume wangu amefungwa ububu, amefungwa baba. Baliana ambaye uko unamuita mwanajeshi wako, kijana wako, kijana wako haongei. Baliana, nateseka mimi, nanyanyasika mimi baba, nanyanyasika mimi, nasimangwa kwenye nyumba yangu, nasimangwa mimi, nasimangwa mimi. Baliana, Baliana amerogwa, amerogwa. Mungu wangu, mume wangu, angalia watoto, angalia watoto wako. Uliniachia watoto wako wawili tu, nawapenda wanangu, nawapenda, nampenda kijana wangu, lakini sio yule. Maadili yako, mafunzo tuliyompa Baliana, hakuna baba hata moja, hakuna hata moja. Mimi nanyanyasika mume wangu, natamani nife hata leo nikupate, tulale wote baba, tulale wote hapa. Mungu wangu baba, kama unanisikia nisikize mume wangu. Sio ni hatara ya kuishi mimi, sio ni hata furaha ya kuishi mimi. Mwanangu ananyanyasika, namuona mimi. Mungu, Mungu, kama unafufua watu basi mfufue baba, mfufue. Aya, ni Baliana, aone leo Baliana aongei.
Mama.
Oh.
Mama. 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 Msaada! Mama! Mama! Mama, amka mama! Msaada!
Asante mama yangu, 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 asante mama yangu.
Mama! Mamangu amka mama!